Tunakaribia kuingia mwaka 2023. Bila shaka una malengo au una lengo kubwa ambalo umeazimia katika moyo wako utakapoingia mwaka 2023, moja kwa moja uanze kutekeleza mipango ambayo itaweza kukuwezesha kuweza kufikia malengo yako. Sasa kuna mambo takriban mambo saba nimekuandikia. Ni mambo ambayo haijalishi utakuwa na malengo kiasi gani au una malengo gani, lakini ili uweze kufanikiwa kwenye malengo hayo ni lazima uweze kuambatanisha mambo saba haya ndipo uweze kupata mafanikio katika malengo yako. Na kama haujaambatanisha malengo haya, basi itakuwa ni ngumu kwako kuweza kufika ile hatua ambayo wewe umeazimia kufika. Jina langu naitwa Hafidhi Mkuzie. Sasa twende moja kwa moja kuangalia ni mambo gani hayo saba ambayo unatakiwa kuyaambatanisha nayo katika malengo yako ili uweze kufanikiwa. Jambo la kwanza kabisa ambalo unapaswa kulizingatia katika kipindi chote ukiwa una struggle kuweza kutafuta mafanikio ya malengo yako, ni lazima uzingatie maarifa ya namna ya kuweza kuzungumza na watu. Ni lazima ujifunze skills za communication, namna ya kuweza kuongea na watu, kwa sababu hakuna mafanikio ambayo utayapata kwa kuwa na juhudi zako binafsi wewe peke yako. Lazima kuwe kuna watu ambao watakusaidia kusogea kwenye hatua kadhaa kadhaa mpaka ufike kwenye kilele cha mafanikio ambayo unataka. Sasa ili watu waweze kukusaidia, ni lazima uwaambie, ni lazima uwashawishi au uwataki kufanya jambo fulani. Sasa mambo hayo yote yanahitaji lugha. Kuna lugha za kuzitumia ili mtu aweze kumshawishi na akaweza kufanya vile ambavyo unataka. Au mtu umuombe jambo na aweze kukufanyia bila kumpa fedha au kwa kumpa fedha. Lakini mwisho wa siku lazima utumie lugha fulani fulani za kuweza kumshawishi mtu au kumtaka mtu aweze kufanya kitu ambacho kitakusaidia. Kwa hiyo lazima ujifunze communication, jifunze namna ya kuongea na watu, namna ya kuweza kuwashawishi watu, namna ya kuweza kuwafanya watu waweze kukusikiliza na kukufanyia kile ambacho wewe unataka. Kama utakuwa hauna skills za communication, hujui namna kuongea na watu, utakuwa mpweke, utakuwa peke yako. Kuna vitu vingi sana ambavyo pengine ni rahisi wewe kupata msaada, lakini ukaukosa msaada kwa sababu umeshindwa namna kuweza kuongea na watu. Kwa hiyo jifunze communication skills, jifunze namna ya kuweza kuongea na watu. Hilo ni jambo la kwanza na ni la msingi sana kama tu utakuwa unataka kuweza kutimiza malengo yako mwaka 2023. Jambo la pili ni emotional management. Lazima ujifunze jinsi ya kuweza kudhibiti hisia zako. Kumbuka, watu wengi wanafeli sio kwa sababu ya kwamba wana juhudi ndogo au mipango inakuwa ni mibaya, lakini asilimia kubwa sana ya watu huwa tunafeli kwa sababu ya hisia zetu, mihemko yetu. Tunashindwa kuidhibiti mihemko yetu. Unaweza ukafeli jambo muhimu sana pengine kwa sababu ya hasira tu, ulileta hasira katika mahala ambapo ndo kuna maamuzi ya hatima yako. Au unaweza ukafeli kwa sababu tu ya wivu, chuki, tamaa na mambo mengine mengi ambayo yanatokana na mihemko au hisia zako. Kwa hiyo lazima ujifunze jinsi ya kuweza kudhibiti hisia zako ili hisia zisiweze kukuponza na kuweza kushindwa kutimiza malengo yako. Lakini pia watu tunaishi kwa hisia, kwa mihemko. Kwa hiyo lazima uweze kujua mtu anapokuwa kwenye mihemko au hali ya hisia katika namna tofauti tofauti, uweze kujua namna ya kuweza kumhandle ili asije akaharibu mambo na mwisho wa siku hayo mambo yakakuathiri wewe na malengo yako moja kwa moja. Kwa hiyo jifunze namna ya kuweza kudhibiti hisia zako, ni somo muhimu sana. Kama kuna vitabu unavijua vya kuweza kudhibiti hisia au kumanage emotions zako, soma, ingia YouTube, tafuta video ambazo zinatoa elimu hiyo, jifunze au uliza watu, lakini lazima uweze kudhibiti hisia zako. Ukishindwa kudhibiti hisia zako, mafanikio kwako itakuwa ni ngumu sana. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu la kuzingatia ni lazima uwe na skills za kuweza kutatua matatizo. Hii tunaita problem solving skills. Hakuna safari yoyote ya mafanikio ya mtu yoyote ambayo ndani yake kutakuwa hakuna vikwazo, ndani yake kutakuwa hakuna changamoto, ndani yake ambayo kutakuwa hakuna matatizo. Sasa namna ya kuweza kudili na matatizo yako utakayokutana nao kwenye safari yako kuweza kutafuta mafanikio ya malengo yako, ni lazima ujue jinsi ya kuweza kutatua matatizo yako. Kwa hiyo jifunze namna ya kuweza kutatua matatizo. Kuna video niliwahi kuposti ambayo nimeelezea vizuri sana namna ya kuweza kutatua matatizo yako hatua kwa hatua. Kwa hizo skills ni muhimu kwa sababu Kuna watu wanafeli malengo yao kwa sababu wamekutana na vikwazo, kwa kudhani kwamba vikwazo ndo vimewapa ishara ya kwamba hawawezi kufanikiwa. Kumbe vile ni vikwazo. Zipo baadhi ya njia, zipo baadhi ya hatua ukizifuata unaweza ukatatua matatizo yako, unaweza ukatoa hivyo vikwazo na safari yako ikawa inaendelea mpaka ukaweza kufikia malengo yako. Kwa hiyo namba tatu, jifunze jinsi ya kutatua matatizo. Hizo ni skills na zipo zinapatikana kwa urahisi sana. Namba nne, lazima ujifunze jinsi ya kuuza au jinsi ya kujiuza. Haijalishi lengo lako ni nini, lakini mimi najua mwisho wa siku unataka malengo yako yaweze kukuingizia fedha. Mwisho wa siku malengo yako unataka yakubadilishie maisha yako kutoka hali uliopo sasa hivi na kuelekea kwenye hali nyingine. Sasa vyovyote, kama utakuwa unajifunza ujuzi ambao unataka ujuzi huo uweze kufanya kibiashara, au utakuwa unatengeneza bidhaa ambayo unataka kuuza, mwisho wa siku hiyo bidhaa lazima utataka kuuza, mwisho wa siku huo ujuzi pia utataka kuuza. Sasa hivyo vitu vyote vinategemea na namna ya ujuzi ulionao au utakaotumia ili uweze kuuza vitu ambavyo wewe unavyo. Kwa hiyo jifunze jinsi ya kujiuza, jifunze jinsi ya kuuza. Ni namna gani bidhaa yako ambayo unaipambania mwaka 2023 ili iweze kukutoa kimaisha, ni lazima uiuze. Kwa hiyo lazima uwe na skills za kuweza kuuza. Ni ujuzi gani ambao unajifunza sasa hivi, kama ni fundi seremala, kama ni mchimba mashimo, kama ni mtu ambaye una kipaji unataka kutoka kwenye mpira, lazima ujue ni namna gani ya kuweza kujiuza ili thamani yako iweze kukupatia yale maisha ambayo wewe unayataka. Huo ni ujuzi muhimu sana. Kama hauna huo ujuzi, haijalishi unatengeneza kitu chenye thamani kiasi gani au kitu kizuri kiasi gani, hautoweza kukiuza. Jifunze jinsi ya kuuza. Ujuzi namba 5 ni lazima ujifunze teknolojia ya mawasiliano. Kumbuka siku hizi kuna matangazo mengi sana ya kazi, wanasema apply online. Kuna mambo mengi sana ambao watu wanapaswa wafanye online kupitia kwenye kompyuta, kupitia kwenye simu zao. Sasa dunia ndio inaelekea huko, dunia inakwenda kidigitali. Sasa kuna baadhi ya mambo au kuna baadhi ya fursa zinaweza zikakufikia wakati upo kwenye safari ya kuweza kutimiza malengo yako, fursa ambazo laiti ungezichangamkia zingekufanya ufike kwa urahisi katika hayo malengo ambayo unataka kuyafikia, lakini unaweza ukashindwa kwa sababu ukawa hauna skills za teknolojia ya mawasiliano. Pengine upo kwenye safari ya kusema mimi natafuta ajira, afu ajira zikatangazwa, ukaambiwa apply online, wewe hujui jinsi ya kuapply. Matokeo yake unaenda stationery au unamuomba mtu ili aweze kuapply kwa niaba yako, ukajikuta unatoa siri zako sasa pale. Sasa mtu huwezi kujua siri zako atazitumia vipi, au vyeti vyako ambavyo wewe unaviscan kwa ajili ya kutuma, huwezi jua mtu ataenda kuvitumia wapi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepoteza malengo yako au unachelewa sana kwa sababu umeshindwa kujua teknolojia ya mawasiliano. Kwa hiyo ni ujuzi ambao ni lazima uhakikishe unaupata mwaka 2023 ili kufanya mafanikio ya malengo yako yawe ni rahisi sana kwako. Ujuzi mwingine ni kuhusiana na afya. Lazima uwe na maarifa ya namna ya kuweza kuboresha afya yako na namna ya kuweza kujizuia ili usiweze kupata maradhi ambayo yanaweza kuzuilika. Sasa mwaka 2023 usiingie tu na malengo kwamba nataka nianze biashara mpya, sijui nataka kuanza masomo, sijui nataka kuanza kutafuta mchumba. Hapana. Katika hiyo orodha ya malengo yako lazima hakikisha uweke na malengo ya kuwa na afya bora mwaka 2023. Sasa hapa lazima ujifunze ni mambo gani ambayo ukiyafanya utaweza kuimarisha afya yako, ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyaacha ili usiweze kuifanya afya yako kuwa ni doro. Kumbuka, hakuna mtu ambaye ataweza kufurahia mafanikio yake akiwa yupo kitandani anaugua. Pia ni ngumu sana kuweza kufikia mafanikio ya malengo yako ukiwa mgonjwa. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba afya yako inakuwa njema, na uhakikishe kwamba unafanya kile kinachopaswa kufanya ili unakuwa na afya nzuri. Hayo ni mambo ya kuzingatia sana katika malengo yako ambayo utakuwa umejipangia mwaka 2023. Na jambo la mwisho ni lazima ujue namna ya kuweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Wanaoomba dua wapo wengi, lakini wanaokubaliwa ni wachache. Wakati mwingine sio kwamba Mwenyezi Mungu anakuwa hasikii dua lako, anakuwa anasikia dua yako, anakuwa anasikia maombi yako, lakini pengine unakosea jinsi ya kuomba. Haya mambo yanaenda kwa utaratibu. Hakuna kitu ambacho kinaenda randomly katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu ameumba dunia na ameweka utaratibu wote katika zile siku sita ambazo kila kitabu Huwa kinasema hivyo. Kwa hiyo jifunze jinsi ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Unapaswa umuombe Mungu katika namna gani, ukiwa hali gani, ukiwa sehemu gani, na ukiwa na utulivu wa aina gani. Jifunze jinsi ya kuomba. Wakati mwingine unashindwa kupata mafanikio katika malengo yako kwa sababu unashindwa kumwomba Mwenyezi Mungu vile inavyopaswa. Kwa hiyo hayo ni mambo saba nimeona nishare na wewe hapa kabla haujaisha huu mwaka, ili uweze kuyatumia mambo haya katika safari yako ya kuweza kutimiza malengo yako. Kwa mimi hapa nimemaliza. Ningependa nikuombe jambo moja. Kama ni mara ya kwanza wewe kutazama video zangu kupitia chaneli hii ya Hafidh Mkuzie na umependa maudhui haya ambayo mimi nimeyatoa kwako ili tuweze kubadili maisha yetu, ningependa usubscribe chaneli hii ili siku nyingine uweze kupata contents au maudhui ya namna hii kwa lengo la kujifunza. Lakini pia ningependa ushare pamoja na kuweka comment kama utakuwa una maoni, kama utakuwa una swali, kama utakuwa una ushauri, kama utakuwa una jambo lolote la namna ya kuweza kuboresha maudhui haya au ili tuweze kuboresha chaneli yetu hii kwa lengo la kuweza kufikisha mafanikio kwa kila mwenye kiu ya kuyatafuta. Asante na nikutakie heri ya mwaka mpya.